Brother ya Prophet Kanyari nĩarĩkia kũhera na kuga nĩmũramũnyitire ũrĩa gũtarĩ hĩndĩ ĩrĩa aragwetire superglue nĩyehera. Auga oherwo tondũ ũguo mũramũnyitire tiguo aramaanishaga na intention yake ndĩrarĩ kũ hurt kana kũiguithia mũndũ o wothe ũru.
Habari zenu, mimi naitwa Jackson na kuna kitu ambaye ninaona ya kwamba nimepata watu wamenishika vibaya ama nimekuwa misquoted kwa yale mambo ambaye niliweza kuzungumza jana katika candlelighting ya Prophet Kanyari. Na nataka kusema ya kwamba watu walinipata vibaya katika maneno ambaye kuna kitu ambaye nilisema maneno ambaye ni ya superglue, na nikasema ya kwamba sasa yule ambaye alikuwa anawaunganisha sasa ameondoka, so sijui vile kutakuwa. Na wakati ambaye nilisema namna hiyo, watu wameandika mambo mengi sana, lakini nafikiri ya kwamba kuna wengine wako pande yangu wanasema nilisema ukweli, na kuna wengine wanasema kwamba niliongea vibaya. Na mimi sioni, I beg to differ. Mimi sioni mahali ambapo niliongea vibaya because nilisema ya kwamba yule mtu ambaye alikuwa anafanya ya kwamba Kanyari na ama Kanyari vile ambavyo Kanyari yuko alikuwa kwamba ni Betty Bayo ndio alikuwa anaunganisha Kanyari na Tash. Now that Betty Bayo hayuko, sioni link ingine tena between Kanyari na mtu ambaye anaitwa Tash, na watoto ni wa Kanyari, na sioni kama Tash pia anaweza kuamilia watoto ambaye anajua kwamba sio wake. So ndio maana nikasema ya kwamba now that Betty Bayo hayuko, uzuri kwamba mtu ambaye anaitwa Kanyari anafaa kupatiwa watoto wake, because itakuwaje ya kwamba mtoto wa msichana apatiwe mtu ambaye sio baba yake na baba yake yuko? Sioni kama ni haki. Mimi sioni kama ni haki, na baba yake amekuwa all along, amekuwa akisimama mahali pale, amekuwa akiangalia watoto wake vizuri, si ati kwamba tu ametokea sasa. Na mimi najua Bayo katika personal capacity alikuwa rafiki yangu, hata wakidate mimi ndo nilikuwa natumwa, naambiwa kwamba enda Kanyari ananituma, enda uambie Bayo hivi, Bayo ananituma ananiambia kwamba hivi. Tuko na joke because she was my sister in law. Sasa sioni ya kwamba vile ambavyo nimeongea vibaya, lakini kama kuna mtu anaona ya kwamba nimeongea vibaya, naomba mnisamehe. Find it in your hands to forgive me. Mimi ni mwanadamu na nimeumbwa katika tu udongo, yani ya kwamba mimi ni mtu kama yule mtu mwingine. Naomba muweze kunisamehea, na nafikiri ya kwamba if you find it in your hearts to forgive me, please do. Na watu wasiseme ya kwamba na smile ati nacheka, nilikuwa nacheka. My friend, nimeumbwa nikiwa hivyo, mimi sikasirikagi, mimi I just laugh. So Mungu awabariki.
Ĩno nĩyo video ya brother ya Kanyari akiuga Betty ũrĩa ũraunganishaga Kanyari na Tash rĩu ndarĩ ho, manengerwo kĩrĩa gĩ kĩao.
Mkono. Namwambia amekataa, ananiambia toka hapa, enda tena ujaribu. Sasa mwambia sasa nikuulize, mimi na wewe nani yako na simu? Wewe ni wako sio wangu. Si wewe? Aniambia hapana, wewe rudi uende ukamuongeleshe. Unfortunately imekuwa vile ambavyo imekuwa, na Pastor Kanyari anasema ya kwamba ako na roho kubwa. Bwana asifiwe. Because mimi ningeambiwa nilie sababu ya ex wangu, mimi labda nimkimbize na panga. Bwana asifiwe. And I know we share the same sentiments. Wengi ambaye tuko mahali hapa, Bwana asifiwe. Ukiambiwa maneno ya ex girlfriend wako, ukumbuke yale mambo ambayo alikufanya, unasikia kumwaga machozi. Bwana asifiwe. Lakini sasa tuko na mtu ambaye ako hapa anaitwa Pastor Kanyari. Tumekusanyika sababu ya nani? Ya Betty Bayo. Bwana asifiwe. Na ninaona ya kwamba hata siku ya leo wale watoto watarudi katika mikono ya Pastor Kanyari. Bwana asifiwe. Amen. Na ndio maombi yetu, hata wachanganyike na wale makazi ni wao, because hata mimi niko na watoto sasa tuwachanganye. Bwana asifiwe. Wachanganishe watoto wetu na kizungu kidogo, tuone kutakwendaje. Bwana asifiwe. Zaidi ya yote, tumefurahi sana kufika mahali hapa, tuko hapa tunaweza tunalia. Bwana asifiwe. Na ninafurahia kwamba sababu watoto watarudi, because hata mimi nilikuwa najiuliza ya kwamba utafanyaje co-parenting na mwanaume mwenzako. Najua it is very hard because sasa ile ilikuwa super glue. Bwana sasa imeondoka. Sasa you cannot co-parent na mwanaume mwenzako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mahali mzee yuko apate hiyo ujumbe, tunangojea kilicho chetu. Mungu awabariki na Mungu awaonekanie. Asante sana. Asante sana.
Ndugu yangu, Bwana asifiwe. Na wale watutaenda twende matanga ili tukaonekane tuko wengi, we are the silent majority.